Siku ya jana ilikuwa Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 4, ilikuwa ni siku ya huzuni sana katika familia ya mzee Zahir Zorro ambapo alipotelewa na binti yake kipenzi kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Maunda Zorro. Jana ilikuwa ni siku ya mazishi. Sasa katika mazishi ya jana, wasanii, wana michezo, wana burudani, wenye maigizo mbalimbali kwenye tasnia ya mziki hapa Tanzania walijumuika katika kwenda kumstiri Maunda Zorro. Basi katika pilika pilika zote zile kulikuwa na wanamuziki kibao, watu mashuhuri mbalimbali kama unavyoona hapa, yuko huyu hapa Mrisho Mpoto, yuko mwanamuziki wa hip hop John Makini, yuko Madi na waigizaji mbalimbali, bila kusahau Harmonize alitokea pale pamoja na Kajala kama unavyoona hapa, bila kumsahau dada Shishi Fudi, Shilole mwenyewe alifika eneo la tukio makaburini pale Kigamboni, bila kumsahau huyu hapa, inabidi nicheke kidogo kwa sababu huyu hapa ni mtu mwenye vituko sana, Mwijaku, mtangazaji mashuhuri kabisa hapa nchini Tanzania. Mwijaku naye alihudhuria mazishi haya hapo. Sasa Mwijaku alikasirishwa na kitu kimoja ambacho cha wasanii wote walijumuika katika mazishi hayo, lakini walikosekana wasanii wa WCB. Mwijaku alipaza sauti mbalimbali katika vyombo vya habari pale. Kama unajua msiba ulikuwa ni watu mastaa wengi. Sasa walikuja mastaa mbalimbali, walikuwepo waandishi wa habari mbalimbali. Sasa katika walivyopata nafasi ya kujua, Mwijaku aliwamind wasanii wa WCB wakiongozwa na boss wao Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz tukumbuke yeye yuko nchini Uingereza. Watu wakasema sawa, Diamond yuko Uingereza, je, kina Rayvanny wako wapi? Kina Mbosso, kina Lava Lava, kina Zuchu, kina Queen Darleen wako wapi? Kwa nini hawajaja kuhudhuria msiba huo? Basi Mwijaku ali wamind sana na akaanzisha kampeni ambayo ameanzisha kampeni, amesema tuwatenge Wasafi kwa sababu wenyewe kwenye shughuli zao sisi tunaenda, ila wenyewe kwenye shughuli zetu sisi hawaji. Je, wewe unaonaje hicho kitendo alichokifanya WCB Wasafi? Ni kweli wamefanya la maana au ni vipi, au walikuwa wamebanana? Lakini kwa upande wa Rayvanny, yeye upande wake wa pili huku alionekana yuko busy na happy birthday ya mtoto wake Jaydan ambaye amefikisha miaka kadhaa. Diamond yuko nchini Marekani. Zuchu alionekana yuko busy na yeye akipika nyumbani kwao pale. Kwa hiyo ina maana wamekaidi ama ni vipi? Hebu tupia comment yako hapa